Katika historia ya taifa hili, hafla hii ikapelekwa kule Wajir.
Ndio.
Wajir. Gavana wa Wajir alikuwa amedokeza hapo, alifurahi sana kwa sababu uwanja wenyewe ulitengenezwa kwa muda mfupi sana.
Yes. Na
Wamepata vitu vipi? Walipata vitu vipya vizuri ghafla.
yes. Yes, yes, yes.
Uwanja ukatengenezwa, ulikuwa mzuri tu kama ulivyoona, eh?
Yes.
Ikulu ya rais kule Wajir ikatengenezwa, walilala pale pamoja na mke wake.
Alilala Wajir.
Sasa huko lakini jambo lililojitokeza pale, rais kaomba msamaha kwa niaba ya taifa kwamba ene maeneo yale kaskazini mashariki ni kama yalikuwa yamebaguliwa kwa muda mrefu.
Ehe. Yes. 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 Yes.
Naomba msamaha mimi kama rais, munisamee, naomba msamaha kwamba hilo halitokea tena.
Yes. Yes. Yes.
Marginalization, masuala ya ubaguzi, lazima tuje pamoja kama taifa.
Yes.
Haijalishi wewe unatoka wapi, haijalishi uko wapi, wewe ni nani, tunapaswa, bora tu uko katika map ya Kenya, tunapaswa kuja pamoja na tushirikiane na tuchape kazi kwa ajili ya kujenga taifa.
Yes. Yes. Yes.
Lakini hakuligusia swala la Ebola pale.
Ehe. Alikuwa anazungumza kuhusiana na masuala ya Wajir peke yake.
Amezungumza kuhusu masuala ya taifa, hakugusia Ebola. Lakini jana usiku akafanya kikao na waandishi wa habari
Yes. Ndio.
kule Wajir, ile Ikulu, akazungumza kuhusu hili la Ebola.
Yes. Yes.
Rais amekiri kwamba yeye ndiye aliyetoa hiyo idhini bwana. Yeye ndiye aliyesema ni sawa.
Eh.
Tumsikize kidogo, eh? Tumsikize kidogo. Yeye ndiye aliyesema kwamba mimi niliruhusu hili, na acha tusikie sababu yake. Ala, mbona sauti haitoki?
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID.
Aliruhusu wakati Marekani ilipoomba ifanyike hapa hii karantini, kwa sababu Marekani imetembea nasi kwa muda mrefu. Marekani imetusaidia kwa muda mrefu pamoja na washirika wengine. Ndio sababu kuu rais akasema okay to that. Jana wakazi ni Nanyuki wameandamana Emma, wakipinga wakisema hatutaki, na mambo kama yale. Mahakama ilikuwa imesitisha, lakini inaonekana kama hii itaendelea.